Okay. Endelea kuwa pamoja nasi, ni kijana rafiki, naendelea kukuhabarisha kile kinachoendelea kujiri katika msiba wa marehemu Mlole. Kwa sasa tupo hapa Monchori ambako tunakuja kuchukua mwili na kuupeleka nyumbani kwa ajili ya taratibu za mazishi zitakazoweza kufanyika pale. Hapa niko na viongozi wa kamati ya mabodaboda ndani ya kambi ya Nyarugusu ambao tunataka tujue nini hasa mapokezi yao katika msiba huu, lakini ni nini kauli yao kwa mabodaboda wenzio katika kushughulika na majukumu yao. Kaka zangu, poleni sana.
Asante, tumeshapoa.
Pole kaka.
Asante, mshapoa.
Imekuwaje ghafla ghafla tu msiba huu ukawa umetokea?
Yaani sehemu ya tukio ni kwamba ilikuwa Jumatatu jioni mida ya saa 12 saa 1 kasoro, kuna mwanajamii mmoja ambaye kaweka bamsi barabarani, afu mbaya zaidi ni barabarani ambao kwa muda huu wa saa moja moja kapita hapo huyo bodaboda hajaona bamsi, lakini alivyopita akaweka hiyo bamsi barabarani.
Okay. Okay. Okay.
Kwa muda ambao alikuwa amerudi sasa, kakuta hiyo bamsi ya ghafla. Na unajua katika swala mzima la udereva kukutana na kitu cha ghafla ni issue sana kucontrol chuma chenyewe. Kwa akawa amefanya hiyo ajali.
Sawa, labda tulikutake mpenzi msikilizaji na mtazamaji ujue ni nani tunaongea naye kwa sasa hivi na ni nani katika kamati ya mabodaboda kati ya ambao tulionao hapa. Kaka, labda kabla tujaendelea, watu waweze kukufahamu wewe ni nani na ni hipi wadhifa wako katika kamati hiyo.
Mimi nimejitolea tu kwa kusimamia bodaboda kama mwenyekiti wa mabodaboda, kwa jina naitwa Boaz.
Okay, sawa. Lakini pia upande huu ningetaka nijue pia kaka, na wewe ni nani?
Majina naitwa Kiza Huseni. Mimi ni sungu kwenye kitengo cha mabodaboda.
Okay, sawa. Ilitokea ajali hiyo, mwisho wa siku ikawa imesumbua mioyo ya watu wengi sana. Ilikuwaje kwamba hizo bumps zimewekwa? Ni maagizo kutoka serikalini au jeshi la polisi liliweza kutoa tamko au ilikuwaje hadi hilo bumps likawepo hapo barabarani kwa mida hiyo saa 1?
Hakuna agizo yoyote jamaa ambaye amepewa, kwa sababu ile ni barabara ya serikali na serikali ndio wage inaweka bamsi, na ikiweka bamsi pia kuna ishara fulani ambayo inaonyesha kwamba hapo kuna bamsi. Kwa kajichukulia tu maamuzi mkononi, kaweka bamsi mwenyewe.
Unadhani spidi katika uendeshaji inaweza ikawa imechangia kuenda kujibamiza katika hiyo bumps?
Ni kweli inachangia, jamaa alikuwa spidi ndogo na imetokea hivyo kwa sababu ni tukio la kustukiza.
Kama sungusungu wa maboda, unalichukuliaje swala la spidi ambayo waendeshaji bodaboda katika kambi yetu ya Nyarugusu wanaipeleka na inafikia, tunajua kwamba watu wengi wamefariki kutokana na hizo ajali, chanzo kikubwa ni spidi kuwa ya juu zaidi. Hili unalizungumzaje wewe kama wewe?
Kwanza mimi natoa tu tamko kwa watu wanaoweka bamzi barabarani. Barabara ya serikali iweze kuweka bamzi. Serikali ndio inaruhusu kuweka bamzi barabarani.
Okay.
Tunaona barabara ya Makere hapa, hamna tuto yoyote na ndio kwenye lami.
Okay.
Watu wanafumuka kweli, wanajiachia na hamna maajali.
Okay.
Watu wanafuata taratibu za barabarani. Kwa hiyo uweze kuweka bamzi bila kuweka ishara yoyote mbele. Alama za barabara zipo. Weka bamzi, weka hichi kitu ambacho mwendeshaji akija akaona kwamba mbele kuna kitu fulani. Niseme mfano, niliendeshaga pikipiki Mwanza mimi. Nilikuwa natoa samaki kutoka Mwanza Mchangani kupeleka Shinyanga Machimboni. Baba, kuna lami tu nzuri, lakini unafumuka. Kazi ya matrafiki acha matrafiki, kazi ya serikali acha serikali. We nani mkimbizi, we kibamzi barabarani?
Okay, ilikuwaje kwamba nasikia mnahusika katika kumtishia usalama yule mtu aliyeweka bumps, kwamba ilikuwaje hadi mkafikia stage ya kuanza kufanya tishio kwa ndugu yule ambaye aliweka bumps? Lakini pia tujue kwamba ilikuwaje hadi mkatambua huyu ndiye aliyeweka bamu, hali ya kuwa kuna watu wengi wanaishi katika maeneo yale.
Ni kwamba unajua unapokuwa unafanya kitu fulani kuna watu ambao wanakuona, na kwa muda huo wa tukio kuna watu pia ambao waliona kwamba tukio imefanyika na nani ambaye amehusika na kuweka hiyo bumps.
Okay.
Lakini swala mzima ambao umeuliza hapo kwamba kuna vijana ambao wamejitokeza na kumtishia, mimi sidhani ikiwa hilo swala lipo.
Okay.
Sema tu mtu anapompoteza mtu waga na ana ile hasira kwanza kumpoteza mtu.
Okay.
Lakini hilo swala naamini kwamba swala liko tu nzuri, hamna matishio yoyote ambao wanaomtishia.
Ndugu yetu ametuacha na majonzi makubwa sana ambayo hakuna mtu atakayekuja kuliziba pengo lake. Na labda kwa nafasi hii Ninyi kama viongozi lakini pia wanahusika na usalama wa uendeshaji hizo bodaboda, mna zungumzaje masuala mazima ya usimamizi na uendeshaji bodaboda hasa barabarani, ukizingatia wengi wanavyoendesha bodaboda wanashindwa kutenganisha njia na barabara, spidi zinakuwa ni 80 hadi 100. Hili mnalizungumzaje?
Kwanza nataka niulize, kuna swali mpaka nataka niulize hapa.
Okay.
Hivi unawezaje kuanza kuweka bamzi saa 1 usiku mpaka ukalibomoa saa 3 usiku?
Okay.
Ulikuwa unalenga nini? Kaanza kuweka bamzi saa 1 usiku. Baada ya ajali akalibomoa. Ajali ilifanyika saa 2 usiku. Alipokuwa anaweka bamzi watu wakamwambia hamna, toa hilo bamzi ni usiku. Kuna wengine ambao hawajaliona. Baada ya ajali saa 3 usiku akalibomoa. Sasa unawezaje kuanza kuweka bamzi saa hizo? Na kipindi hiyo sio barabara ya kwako, ni ya serikali.
Okay, sawa. Hatua zenu ambazo labda nyinyi mnazisimamia kwamba mtu anapofanya tukio tofauti na uhalisia kwamba serikali ipo, jeshi la polisi pia wapo, nyinyi mnafanyaje?
Ndio maana mabodaboda hawajaandamana.
Okay.
Tuliona serikali ipo.
Ndio.
Ngoja tusubiri serikali inafanya kitu gani cha ziada hapo.
Okay. So, okay, turudi katika point kwamba kuna watu ambao wanaendesha spidi, lakini pia tuna matukio kadha wa kadha ambayo yameweza kutokea ndani ya mwaka huu. Tumepoteza takriban zaidi ya mabodaboda wanne.
Mabodaboda watano, zaidi ya watano hivi.
Zaidi ya watano wamepotea, si ndio? Lakini pia ukiangalia kila mmoja tukio hilo limemtokea akiwa anaendesha bodaboda, na wengine wanasema ni kupamiana kutokana na spidi na kushindwa kucontrol chuma. Kwamba nyie kama viongozi mnaweza kuwa na lugha gani ya kuweza kuambia hao mabodaboda ambao tunao hapa kambini?
Okay, kufa ni ajali, lakini kuna wanaofia baharini, vitandani, malaria.
Ndio. Na ni lazima tutakufa, ndio. Yeah. Yeah.
Mimi siwezi kumlaumu mtu eti kwamba kafa na ajali.
Okay.
Wala wanaokufa na malaria na.
Okay.
Kwa hiyo nao na cha kuwaomba mabodaboda wenzangu wapunguze spidi, afu isitoshe kingine, kwanza mimi siwezi kupunguza spidi. Wapunguze spidi sababu kila mtu kaumbwa na Mungu wake na kila mtu ana taratibu zake za kuishi. Kwa hiyo unaweza ukafanya ajali ya spidi usife, unafanya ajali ndogo tu na unakufa. Kwa hiyo kufa ni mpango wa Mungu, sio eti kwamba kafa yupo spidi, hamna.
Mwenyekiti, bodaboda ni ajira ambayo inatufanya tujikwamue kwa baadhi ya mambo machache yanayokwenda kutukabili katika familia zetu na maisha yetu ya kila siku. Mnashindwaje kuona kuna haja sana ya kuweza kuweka usalama zaidi, hasa mkizingatia kuna watoto wadogo wanaopitaga mtaani bila mpango, lakini pia kuna walemavu, kuna wazee ambao hawawezi kuenda spidi pale wanapoona chuma kinakuja, kwamba mnatengenezaje hayo mazingira kwa watu wenu kwamba wajue ni namna gani wa spidi iongezwe, lakini pia ni namna gani spidi ipunguzwe?
Ni kweli kwanza unavyosema, kwanza tufahamu wazi kwamba bodaboda haziruhusiwi kambini.
Okay.
Lakini pia baada ya kuona kwamba vijana ni wengi na hamna ajira, wao watajihusisha na kitu gani? Ndio maana wamechukua hata hatua za kuendesha bodaboda ili kwamba kugeuza hata mlo.
Okay. Okay.
Ya, kwa tukiangalia ajira, vijana ni wengi mno hapa kambini. Lakini swala mzima la swala ambalo umezungumza hapo, swala kusema kwamba spidi, ajali popote ipo, hata huko mikoani ajali waga zinatokea, si kana kwamba hapa kambini tu, hapana.
Okay. Okay.
Kwa ni kawaida tu ya nini ya uendeshaji, ajali zipo na zitakuwepo tu. Kwa mtu kufa kwenye ajali si kwamba labda spidi ndio inasababisha mtu afanye ajali, namna. Inawezekana tu ajali ikajitokeza hata mtu akiwa kwenye spidi ndogo.
Ya, katika kwenda kabisa kukaribia kutamatisha, mmesema lile bamu liliwekwa saa 1 saa usiku, kufikia mida ya saa baada ya ajali kama saa 2 usiku likawa limeondolewa.
Usiku saa 2 usiku. Ajali bamzi saa 1 usiku, ajali saa 2, saa 3 wakatoa bamzi.
Okay. Naam. Okay. Mnahisi kwamba kuna namna fulani yule jamaa alipushiwa kufanya kile kitu ili kwamba kusababisha hiyo ajali?
Sina uhakika hicho.
Una uhakika? Kwa nini tuna uwezo wa kumlaumu kwamba haiwezekani mtu ameweka ghafla tu lile swala afu tena akawa amelitoa, kwamba
Kwa nini aweke na afu kwa nini atoe?
na kama labda mmejaribu kuongea naye, yeye pia alikuwa ni maoni yake kama yeye.
Hatujaongea naye. Hatujaongea.
Kwa sasa yuko wapi?
Polisi.
Yuko polisi. Alipelekwa au mlimpeleka?
Kajipeleka.
Kajipeleka mwenyewe kwa sababu ya usalama, si ndio? Okay, sawa.
Sio usalama tu, kuona alichokifanya sio kizuri.
Okay. Ndio maana akaamua kupeleka. Ndio usalama huo. Sawa. Na nadhani kwamba huyu ndugu yetu katika taratibu zenu za uendeshaji bodaboda, mfano ikitokea bodaboda amekosea, Huwa mna taratibu ambazo zinazowasimamia kwamba kuna adhabu ambazo anatakiwa azitekeleze na asipotekeleza hivyo anatakiwa afanye nini?
Unampa maiti adhabu.
Hujanielewa? Nasema nauliza hivi, kwa mabodaboda ambao mnawasimamia, ikitokea amefanya kosa katika uendeshaji wake, kuna fine ambayo mnatoza, si ndio?
Huwa kuna faini. Kuna faini. Kuna faini.
Sawa.
Ukiendesha na kipensi, ukisahau elementi, faini 5,000.
Okay. Kumbe kuna fine, si ndio? Basi labda hadi mpaka sasa tunashuhudia sana, tunashuhudia kwamba kuna watu ambao wanaenda na vipensi na singlet wengine, lakini pia kichwa wazi, wengine wana malapa miguuni, kwa maana ya kwamba katika zile sheria kila mtu na akili yake.
Kila mtu na akili yake baba.
Kwa lakini pia wote mnawatoza fine.
Na ukiwa kiongozi, wewe ni kiongozi wa wanyama, watu wenye akili timamu na watu ambao akili zao hazijakaa sawa.
Okay.
Na swala lingine kwamba kwanza sisi sio matrafiki.
Okay.
Ni vile visheria vidogo vidogo tu ambao labda tunavyoviweka ili kwamba vya kusababisha kwamba tuwe angalau tunafanya hizi kazi.
Yeah.
Kwa maana hiyo kuongoza bodaboda ni kama vile mtu ambaye unajichukulia mzigo mkubwa sana kichwani.
Okay.
Alafu mwisho wa siku unasikia umefanyaje? Umechoka. Kwa unaweza kumuelekeza bodaboda fanya hiki. Kuna wale ambao kweli wanakifanya kile ambacho unapompa maelekezo, lakini kuna wengine ndio hivyo tena vichwa vigumu.
Asante ndugu mtazamaji na msikilizaji, nilikuwa nao viongozi kutoka katika idara ya usafirishaji na upande wa bodaboda, ambapo nilikuwa na mwenyekiti wa kamati, lakini pia nilikuwa na kamanda sungusungu anayehusika na masuala ya bodaboda. Endelea kuwa pamoja nasi katika kushughulikia na katika kujua nini kinachojiri hasa katika msiba huu, lakini pia tutajua ni namna gani ambavyo mwili utakavyostiriwa na katika taratibu zote zile za mazishi zinazokwenda kufanyika. Endelea kukaa nami, naitwa Kijana Rafiki. Asante.